Ebana, mambo vipi mtazamaji wangu wa nguvu kabisa, karibu sana katika chaneli yako hii hapa ya Dar Live Trends, ikiwa hapa ni sehemu pekee kabisa ambayo itakufanya wewe uweze kupata zile update za mastaa Bongo, lakini pia tunavuka maji na kwenda kwa mastaa ambao ni nje ya Bongo, nikizungumzia 254, 256, 259, yani 25 kama zote. Lakini tu unachotakiwa kukifanya ni kitu kimoja tu, ni kumwambia mwanao kwamba bwana, chama la kijanja Now Time ni chama kubwa ambalo ni Dar Live Trends. E bana, tunajua kabisa mambo mengi yanayoendelea katika social medias now time. This week tunajua kabisa ni ile michongo ya mimba ya Hamisa Mobetto na mtu mzima Diamond Platnumz. E bana, unaambiwa kwamba ukificha mauti siku zote, ukificha umauti siku zote ugonjwa hukumbua, lakini pia ukificha ugonjwa siku zote mauti huweza kukumbua. E bana, vice versa is true, na ndio maana nikasema hivyo. So unachotakiwa kujua tu ni kwamba siku zote bana, unapokuwa na jeraha ama unapokuwa na ugonjwa ni vyema tu ukazungumza, kwa sababu ukaficha, mwisho wa siku bwana, kitakuja kukutokea kitu ambacho utashindwa tena kuficha. Na ndio maana unaambiwa kwamba hivi, ukiona chochote kina happen, basi ni vizuri kabisa ukashirikisha wana ili wajue kwamba wanakusaidia vipi. Mchongo ni huo hapo wa Diamond Platnumz na Hamisa Mobetto. Watu wengi wakiwa wanajiuliza kwa nini, kwa nini, kwa nini, kwa nini, kwa nini Diamond Platnumz amezaa tena au amempa tena mimba Hamisa Mobetto. E bana, ukiuliza ni kwa nini, maana yake ni kama vile unamchagulia mtu mzima Diamond Platnumz azae na nani, kitu ambacho si sawa hata kidogo. Unachotakiwa kujiuliza tu, kwa nini mpaka sasa hivi tunaona kabisa Hamisa Mobetto ana ujauzito na hatujui mimba hiyo ni ya nani? Kwa nini watu wafiche? Tunataka kujua nani shemeji yetu wa pili, wa tatu, kwa sababu tumemwona kabisa Hamisa Mobetto mtu wa kwanza aliyezaa naye ni Majizo, mtu wa pili ni mtu mzima Diamond Platnumz, ana mimba nyingine ya tatu. Lakini pia mimba hiyo ya tatu, tatizo sio mimba ya tatu, tatizo ni kwamba ni ule ukaribu wa kabla ya mimba hiyo wa Hamisa Mobetto na mtu mzima Diamond Platnumz, na ndio maana watu wengi wanasema kwamba mimba hiyo ni ya mtu mzima Diamond Platnumz. Naomba ninukuu kitu hiki hapa. Baada ya Hamisa Mobetto kuonekana na kuwa na gari aina ya Prado, ambapo aliulizwa, je, gari hiyo ameweza kuongezewa pesa na mtu mzima Diamond Platnumz, na kusema kwamba hapana, gari hilo ameweza kununua kwa pesa yake yeye mwenyewe. Na akaendelea kusema kwamba watu kitu ambacho hawakijui ni kwamba hivi mtu mzima Diamond Platnumz na Hamisa Mobetto huwa wanaonana mara kwa mara. Naomba ninukuu kwamba interview hiyo hapo aliweza kufanya katika Wasafi Media, aliweza kufanya interview Hamisa Mobetto na akaelezea kwamba yeye na mtu mzima Diamond Platnumz ni watu ambao wanaonana sana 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 sana. Hivyo basi hapo hapo utaweza kupata jibu lako la swali lako. Inawezekana kabisa 80% kama si 90 au 95 ujauzito wa Hamisa Mobetto ni wa mtu mzima Diamond Platnumz. E bwana, kuna vitu vingine havihitaji maswali mengi sana wala havihitaji kujajijaji sana, lakini tu utajua kabisa huwezi wewe ukiwa na akili zako timamu na mtu mzima Diamond Platnumz kila mmoja tunamjua bana. Kila mtu tunamjua mtu mzima Diamond Platnumz. Kwa hivyo basi 95% hizo tano bana, mambo fulani yanaweza akatokea kweli mtoto asiwe wa mtu mzima Diamond Platnumz, lakini hizo 95 hakuna mtu yoyote ambaye atakwambia ujauzito wa Hamisa sio wa mtu mzima Diamond Platnumz. Si kwa sababu tunamsingizia mtu mzima Diamond Platnumz au kwa sababu eti tunamuonea, la hasha. Ni kwa sababu mtu mzima Diamond Platnumz tunamjuaga kabisa tabia zake. Hawezagi kutulia hivi hivi eti mtu mzima Diamond Platnumz uniambie eti toka achane na Tanasha Donna hajawahi kukutana na mwanamke. Platnumz huyu si ambaye tunamjua. Hapo tu sisi ndio ambapo tunachanganikiwa. At least mtu mzima Platnumz angesema kwamba ibana, sasa hivi nimejiweka kwa jihandi au sasa hivi nimejiweka kwa mtu fulani. At least ingekuwa na ile nia kwamba mtu mzima Diamond Platnumz bwana ana mtu wake, hivyo mimba ya Hamisa Mobetto sio ya mtu mzima Diamond Platnumz. Lakini sasa hili la kusema kwamba mtu mzima Diamond Platnumz yupo single, huku tunamuona kwenye usiku wa Zuchu akisema amevalishwa na Mobetto style, huku usiku wa Zuchu tukimuona akikata mauno na Hamisa Mobetto. Hapo sasa watu ndipo ambapo Wanashindwa kuelewa inakuwa vipi watu hawa bana hawaelewani, alafu eti unakuta eti yani kitu ambacho bana watu wengi unakuta wanakikataa kabisa na kuonekana dhahiri kabisa kuna michezo ambayo inaendelea kati ya Hamisa na mtu mzima Diamond Platnumz. Sasa mtu mzima Diamond Platnumz mwenyewe anasemaje kutokana na swala hili hapa la kumpa ujauzito Hamisa Mobetto, ambapo unaambiwa kwamba mtu mzima Diamond Platnumz mwenyewe kama kawaida yake, kama ilivyokuwa ada yake, unadhani anaweza akakubali? Mtu mzima Diamond Platnumz hata ukamshikia gobole, ukamshikia bastola, ukamshikia bunduki yoyote ile unaojua wewe, lakini hawezi akakwambia kwamba eti ana ujauzito ama amempa ujauzito Hamisa Mobetto, kitu ambacho watu wengi tunategemea kabisa kama kitatokea hivyo, kwa sababu mtu mzima Diamond Platnumz tunamjuaga jinsi alivyo. Hivyo ni ngumu sana kwake kukubali na kusema kwamba ujauzito ule pale ni wa kwake. Mtu mzima Diamond Platnumz amezidi kuweka msimamo wake kwamba ujauzito ule sio wa kwake na wala hajui mwenye ujauzito, lakini akisema kwamba mwenye ujauzito basi kama vipi ajitokezo. E bana, tunakumbuka wakati ule mtu mzima Diamond Platnumz wakati amemgaia ujauzito Hamisa Mobetto wakati uko katika mahusiano na Zari the Boss Lady. Kama utakuwa unakumbuka mtazamaji wangu, basi utacheka kinoma noma. Unakumbuka wakati ule Diamond Platnumz akifanyiwa interview na akiulizwa kuhusiana na ujauzito wa Hamisa Mobetto, basi hapo sasa ndo utakapocheka kwa sababu Diamond Platnumz alikuwa anasema kabisa kwamba bana, mwenye ujauzito huo Hamisa basi si atoke, mbona tunasingiziwa sisi? Umeona? Basi watu yani baadaye alafu ilivyokuja kutokea kwamba mtoto ule ni wake, basi watu walikuwa wanacheka sana kwa sababu kitu ambacho kilitokea kilikuwa hakijawahi, watu wakikiamini, hawajakiamini kama kweli kinaweza kutokea, kwa sababu Diamond Platnumz aliweza kukana kinoma noma na kuzidi kusema kwamba bana, mwenye ujauzito huo kama vipi bana atokee, kwa sababu ishakuwa mangani, ishakuwa mambo ni mengi, na kwa vipi sisi tunasingiziwa masuala ya mimba ya Hamisa, mwenye ujauzito wake atokee. Kumbe bana, mtu mwenye ujauzito wake mwenyewe ndio huyo huyo mtu mzima Diamond Platnumz. Lakini sasa anavyoongea kwenye media, bana, unaweza kusema mtu huyu anasingiziwa kabisa, tena unaweza ukashtaki watu, kumbe bana ujauzito ule ni wa kwake kweli. Bana, kitu ambacho kusema za ukweli ni kibaya sana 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 sana. Hata kama wewe utakuwa mfuatiliaji tosha, basi utaona kabisa mtu mzima Diamond Platnumz kuna wakati kusema za ukweli anazingua kinoma noma, kwa sababu mtu mzima Diamond Platnumz amekuwa akikana vitu ambavyo ni vya kweli kabisa, lakini na safari hii pia ameendelea kukana hivyo hivyo. Lakini ngoja tuone mchosho wa picha, kwa sababu tunamjua Hamisa Mobetto hawezi kukubali kama mimba ya mtu mzima Diamond Platnumz akakaa kimya mpaka milele. Atakuja kuongea tu kwamba ujauzito huu ni wa mtu mzima Diamond Platnumz. Sisi tunasubiria, lakini mtazamaji wangu una maoni gani? Unaweza ya kuweka comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata video zetu.